Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu ni kusogezea vichwa vya magazeti yetu ya Tanzania leo hii Alhamisi tarehe 31 mwezi huu hapa wa 10 mwaka wa 2024. Kama kawaida, kama ada, asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa kujulishana kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Basi leo kama kawaida tunaanza na gazeti letu la Mwananchi, wenyewe wanatuambia kwamba zigo la madeni, wabunge wabainisha madeni ambayo serikali inadaiwa, wataka mkakati wa kuyalipa. Jinsi Jangwani inavyosukwa upya kukabiliana na mafuriko katika jiji la Dar es Salaam. Na wanasema hapa madiwani pamoja na wabunge wa CCM walivyotibua kura za maoni. Simulizi kwenye harakati kusaka mali migodini. Gazeti lako la Mwananchi hili wanakuambia hivyo. Pia wanakuambia huwa hapa wosia aliowacha Jenerali Musuguri. Katika ukurasa wake wa pili unaikuta habari hiyo hapo katika ukurasa wake wa mbele kabisa gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Twende tukaangalie gazeti jingine basi, tunakutana na Wamachinga wenyewe wanatuambia kwamba bima ya afya kwa wote imeiva. Majaliwa atoa wito kwa washirika wa maendeleo kushirikiana na serikali ili kuimarisha mfumo wa huduma. Amesema serikali imechukua hatua ikiwamo kuongeza bajeti ya sekta za afya. TASAF UNICEF wazindua mpango kustawisha maisha kaya masikini katika utapia mlo. Miradi takribani 77 inaendelea kutekelezwa na TANROADS. Simbachawene kupiga kura ni wajibu wa mtumishi wa umma. Anasema kwamba TARURA yatekeleza agizo la Rais Samia katika ujenzi wa daraja la mawe. Hili hapa Wamachinga anatuambia hivyo kurasa za mbele kabisa, na kurasa zake za nyuma anatuambia kwamba Simba yatua Kigoma kuyavaa Mashujaa, Love Kafu ya pamba moto, Kibelege Azam Yanga mechi ya kibabe, Manula ana imani na kikosi cha Taifa Stars. Gazeti lako la Wamachinga wanakuambia hivyo kurasa zao za mbele kabisa hapo mpenzi mtazamaji. Na tukashika basi gazeti la Mwananchi pia. Mwanahabari kumradhi. Mwanahabari wanatuambia bima ya afya kwa wote kushirikisha wadau. Huyu ni Kassim Majaliwa anasema hivyo. TANROADS yakamilisha miradi 25 ya barabara kwa trilioni 1.68. Na wanasema RC Serukamba aipongeza WCF ulipaji wa fidia. EWURA yazitaka mamlaka za maji kuacha kupika takwimu za huduma. Gazeti lako hili hapa la Mwanahabari wanasema hivyo. Kurasa zake za nyuma wanasema Singida yepisha Yanga kileleni, yakubali kupigwa 1-0 New Amaan Complex Zanzibar. Rivers Arsenal nao wamtaka Mbeumo. KMC na Mungo kupambania alama tatu leo hii hapa. Gazeti lako la Mwanahabari ukurasa zake za nyuma wanasema hivyo. Basi tukashike pia hili hapa Habari Leo. Habari Leo wanatuambia maono ya Rais Samia katika nishati usipime, afanya uteuzi TNS, TT, WVT vya bodi. Pia anakuambia tani takribani 180,483 za korosho hafi zaingiza bilioni 693. Serikali kujadili vigezo vya ajira wanaojitolea serikalini. Safi sana. Basi ukurasa wa nyuma gazeti hili wanatuambia kaeni chonjo, anakuambia hapa kwamba Fadulu au Mbogo. Gazeti hili hapa la Tanzania Leo wanasema hivyo. Majira wenyewe wanasema polisi yajivunia udhibiti wa uhalifu katika ziwa Tanganyika. Chadema Tunduma tulizwa, mkurugenzi aomba awaondoa wasiwasi. Vijana miaka 17 watuhumiwa kuua kisa mapenzi ya binti wa miaka 14. Askofu mstaafu aridhishwa na uongozi wa Rais Dr. Samia. Gazeti lako la Majira hili wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Mbunge Ulega na jitihada ambazo anakwambia anazozichukua kumuunga mkono Samia katika uboreshaji wa elimu pale Tanga. Ukurasa wa nyuma hapo anatuambia Simba Sport Club Yaendelea yaelekea Kigoma kuiwinda Mashujaa kesho. Derby kupigwa Azam Complex. Sawa, tuvuke maji basi moja kwa moja twende mpaka Zanzibar pale tunakutana na Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia Dr. Mwinyi aipongeza taasisi ya Wakfu Katali miaka 4 ya neema ya Dr. Mwinyi. Anasema tumepiga hatua kubwa kabisa, Sharifu anasema hivyo. Gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo kurasa zake za nyuma anasema mechi ya Yanga dhidi ya Azam kupigwa Chamanzi. Aha, kocha Kagera Sugar apata kigugumizi baada ya kipigo. KMKM kuikabidhi New City FC leo hii hapa. Na tukaangalia gazeti hili hapa la Taifa Tanzania. Taifa Tanzania wenyewe wanatuambia kwamba serikali imeomba kuungwa mkono bima ya afya kwa wote. Aha, sawa. Kurasa zake za nyuma anasema bondia Hassan Mwakinyo atangaza kuzipiga Novemba 16 mechi ya Yanga Azam sasa kupigwa uwanja huo. Kibwana Shomari wadau anasema mwache Gamondi afanye kazi. Ukurasa wa 14 unaikuta habari hii hapo mpenzi mtazamaji. Na tukaangalie basi gazeti hili hapa la michezo na burudani, Mwana Sport wenyewe wanatuambia kwamba Yanga Sport Club wanakuambia yashusha striker mpya kabisa, yakimbilia TFF kudai pointi, na kijiwe cha Salimu Arteta Amoning ubaya ni ubwela, Simba hii ubingwa upo, anakuambia Garicha afichua siri. Ripoti maalum Simba Yanga anakuambia zinavyopigwa. Basi gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Alhamisi ya tarehe 20, tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mpimbwe Home, nikutakia asubuhi njema.